Karibu msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri, Moyo wa Mtu Kichaka, ndani ya mabano Mtanisamehe. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo amani ilikuwa imerejea baina ya kijana Joseph pamoja na Karen. Ni maana baada ya Karen kumfumania Joseph akiwa amekumbatiana na kunyonyana mate na binti Mwasiti, lakini walikuwa wameshaelewana sasa, na Mwasiti alikuwa anampigia simu kijana Joseph akiwa anamhitaji aelekee kule ofisini kwa ajili ya habari ambayo alikuwa anataka kwenda kuirusha. Lakini wakati huo pia Shamimu alikuwa anamwambia Mwasiti kwamba anatakiwa kuolewa na Joseph. Na wakati huo akawa anamwambia kijana mmoja hivyo wa kuita Akram kwamba ye anatakiwa muoe Karen, lengo ikiwa ni kuwashika hao watu wawili na kuwacontrol sio kuleta shida katika mipango yao. Je, walifanikiwa? Majibu tunayapata ndani ya sehemu hii ya 7 ya simulizi nzuri kweli kweli, Moyo wa Mtu Kichaka. Bibie Sarma Rashid Ramadhan ndo mtunzi wa simulizi. WhatsApp unampata kupitia 0676 168 548. Mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unapata simulizi zetu zote nzuri kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini channel yetu pia inayoitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix, huko pia unapata simulizi zetu bomba kweli kweli. Hivyo hakikisha umesubscribe channel hizo kuendelea kuburudika na simulizi nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaendelea na sehemu ya 7 ya simulizi nzuri, Moyo wa Mtu Kichaka. Joseph alifika kituo anachofanyia kazi na alipewa karatasi lenye habari alizokuwa anataka kuzirusha. Lakini mbona sio ukweli? Aliuliza Joseph. Sio ukweli kivipi? Aliuliza bosi wa TVZ. Na maanisha Karen yeye kwamba hakupiga kelele wala risasi zilimkosa kosa tu kweli, lakini alikimbilia chumbani kwangu. Sasa kati ya wewe na Mwasiti nani ambaye anasema ukweli? Aliuliza bosi na kumtizama. Kwani yeye kasemaje? Kila kilichoandikwa hapa yeye ndo kasema. Huu ni uongo mtupu. Sasa utafanyaje? Maana Mwasiti ameshatoa taarifa baada ya nusu saa na zitarushwa habari kumhusu Karen na watu wote wako active kuweza kusubiri hizo habari. Usijali, alijibu Joseph na kuvuta koti lake kisha akajitizama kwenye kioo na kuzama ndani. Habari za mchana mpendwa mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya TVZ. Mimi ni Joseph Steve, mwandishi na mtangazaji makini kabisa wa kituo hichi. Kabla sijakupasha habari, hebu tupate tangazo kwa muda mfupi. Tangazo lilirushwa hewani na baada ya sekunde 10 hivi sasa alirejea hewani. Nadhani wengi tunalikumbuka tukio ambalo lilikuwa limeweza kutikisa nchi yetu ya ukweli juu ya binti mdogo Shamimu Ali kuhusishwa na mauaji ya familia ya Bwana Ahmed. Watu wote tulikuwa tunazidi kushangazwa na tukio hilo linawezaje kufanywa na binti huyo mdogo mwenye umri wa miaka 18 tu. Mwanasheria Karen Stefano mara zote huonekana kuwa upande wa upinzani, kwani alibeba mashtaka hayo ya kumtetea binti yule, ila nyuma yake kuna tukio la kushangaza sana. Hebu tusikilize klipu hii fupi ya mahojiano baina ya Karen pamoja na ndugu yake Shamimu. Aliplay audio na bosi wake aliweka umakini habari hizo, huku nchi nzima nayo watu wakiwa wako makini sana wanasikiliza audio ile. Naomba uondoke. Alimuua baba na mama na kila mmoja katika familia hii. Nikabaki mwenyewe kwa kuwa tu nilikuwa niko shule, alafu akakimbia. Wewe umefuata nini hapa? Aliua familia nzima? Hiyo ilikuwa ni sauti ya Karen akiwa anauliza. Ndio. Tena lilikuwa ni tukio la ajabu sana. Nimeishi miaka mingi sana nikiwa mwenyewe, tena miaka ya upweke kabisa, ukaa miaka 5 ndani ya nyumba hii yenye historia ya mauaji. Unadhani kwamba ni rahisi? Tena amka na uende. Hiyo ilikuwa ni sauti kali kweli kweli iliyotoka kwa mwanaume. Joseph alistopisha audio na watu walibaki wakiwa na shangaa. Ha? Shamimu aliua familia ya Bwana Ahmed akiwa na umri wa miaka 17, kwani bado hakuwa ametimiza miaka 18. Aliua familia yake akiwa na miaka 12. Hivyo sio ajabu yeye kuwa familia ya watu watano ikiwa aliua na yeye kwake yenye jumla ya watu 6. Hii ni ngo ya kwanza kabisa ya habari kumhusu Shamimu, ikiwa bado kuna habari zake nyingi tu, ikiwa na yeye kutoroka mikononi mwa polisi kwa kufeki kifo. Tukutane muda mwingine, hakikisha kwamba hauzimi chaneli yako. Joseph aliweka matangazo na kutoka ndani ya chumba kile cha habari. Shamimu alirusha glasi yake ya wine kwenye televisheni. Niliwaambia kabisa kwamba huyu Mwasiti huyu mpuzi wake asipomcontrol huyu nitamuua. Nitamuua hata dakika nyingi leo. Akram aliweka wine yake mdomoni na akamwambia, interesting. Shamimu alibeba pochi yake na kutoka kwenye chumba walichokuwa wamekodisha hotelini kwa muda mfupi tu kwa ajili ya kujadili mambo yao. Akram naye aliinuka kwa kumalizia waini yake. Joseph, hizi habari zina ukweli, tusije tukakamatwa hapa, Aliuliza bosi wa TVZ ambaye alipata mashaka. Joseph, wewe umejuaje kwamba Shamimu yupo hai na hajafa? Ah, kumbe na unajua? Aliuliza Joseph na kumtizama Mwasiti. Hapana, sio kwamba nauliza kama najua bali nakuuliza. Lakini hujauliza kama niliyeshitushwa na habari hizi. Umeuliza kama mtu anayejua kuwa Shamimu hajafa. Embu bwana niambie mimi, ni kweli Shamimu hajafa? Na hizo habari za kuua familia yake ni kweli? Aliuliza bosi wa TVZ, naye Joseph alielekea kwenye chumba cha habari tena. Mungu wangu, nimekwisha. Aliweka mikono yake kichwani na muda huo huo simu ya Joseph kutoka kwa Kamishna Kakobe iliita. Kamishna huyo anapiga simu sasa. Simu ya bosi nayo iliita na alishtuka sana. Mungu wangu, namba hii mbona ni ngeni? Halo. Unaongea na waziri wa habari na sanaa na michezo. Tunaomba hizo habari zisiendelee kurushwa kwa sababu nimepokea simu kutoka kwa IGP, hayo mambo bado yapo chini ya upelelezi wa polisi. Ndio mheshimiwa. Bosi wa TVZ alikata simu na kuingia ndani ya chumba cha habari bila kujali kupo on au vipi. Alimpa ishara kameramani akate matangazo hayo ya live. Tutamalizia habari hii ndani ya channel yangu ya YouTube, nitakuwa niko live muda huu huu. Kamera zilizimwa ila haikuweza kabisa kusaidia kitu. Wewe hizi taarifa umezitolea wapi? Aliuliza bosi wake, na Joseph aliinuka kutoka ndani ya kituo kile. Joseph, aliita Mwasiti na kumkataza. Usirushe chochote kwa sababu hujui ni hatari kiasi gani utakayokutana nayo wewe. Joseph alichukua mkoba wake na koti lake kisha akatoka nje ya kituo na kuzama ndani ya gari lake. Hapo aliwasha data kwenye simu yake na kwenda YouTube live. Nakwambia kama ataendelea kurusha habari zangu hata iona siku ya kesho. Mstopishe huyu mwanaume wako wewe. Shamimu alikata simu na kuzidi kuchanganyikiwa akiwa yuko ndani ya gari lake. Kareni alikuwa chumbani kwake, naye alikuwa live kabisa akitazama namna Joseph alivyokuwa anaitendea haki kazi yake ya uandishi bila kujali kwamba kuna uhatari kiasi gani. Sijui hata alichukua saa ngapi yani ile koda yangu. Ila anaonekana mzuri zaidi. Yaani huyu Joseph sijui ana akili gani, lakini kwa nini anakuwaga ni mgumu sana kusikia? Kamishna Kakobe alitoka na baadhi ya askari wake kwa ajili ya kwenda kumkamata Joseph ambaye tayari alishaichafua hali ya hewa ya nchi ya ukweli. Shamimu alisimamisha gari baada ya kufika sehemu aliyokuwa amepanga. Alizama ndani na kufungua kibegi chake kidogo, na hapo alibeba bastola ndogo moja pamoja na bastola ya sniper, kisha akaitazama simu yake. Bado uko live eh? Sasa ngoja nikupeleke mbinguni ukaendelee kuwa live huko huko. Alitoka akiwa na begi lake kubwa moja ambalo alikuwa amelichagua na kuweka bastola yake kubwa. Mama, aliita Raymond, mtoto wa Dr. Edwin. Baba amekuja? Mkewe alitoka chumbani haraka haraka. Umemwona Joseph kitu anachokifanya? Anafanyaje kwani? Aliuliza Dr. Edwin na kupokea simu ya mkewe. Hivyo kuna uwezekano mkubwa sana Bwana Alfred pamoja na mkewe walitumika kama chambo tu kwa ajili ya kupitisha madawa ya kulevya. Na huyo mtoto anaongea nini? Aliuliza Dr. Edwin. Yaani nakwambia Joseph atakamatwa leo, hawezi kabisa kuachwa. Simu ya Dr. Edwin iliita na alitoa mfukoni. Mama anapiga. Ila lini huyu Joseph atakuwa, lakini mbona anakuwa ni mtihani sana huyu mtoto? Halo mama. Ndo naziona hapa sasa hivi mamangu. Hapana jamani, sio mimi. Mimi sijampa taarifa zote zile. Ni mle nyama. Halo, halo. Huyu mtoto mshenzi sana huyu. Nini? Mama kasema eti mimi ndo nimempatia taarifa za vipimo juu ya Shamimu ya kwamba hajafa, eh? Hivyo mwanae kama akiuliwa kwa ajili ya hili basi ni mle nyama. Hebu subiri kwanza nimfuate huko huko. Edwin aliweka begi lake chini na kutoka tena nje. Gari za polisi zilifika katika kituo cha habari cha TVZ wakiongozwa na Kamishna Kakobe, naye CP Zube akiwa yuko miongoni mwao. Walikwenda kugonga kioo cha gari la Joseph, kwani haikuwa ngumu kwa Kakobe kutambua gari la Joseph. Tutaonana baadaye kidogo baada ya kukusanya taarifa zaidi, nadhani kwamba nina mgeni hapa. Alichukua simu yake na kuielekeza mahali alipokuwa Kamishna Kakobe, kisha akaaga na kutoka live. Alifungua mlango na kutoka nje ya gari lake akiwa na tabasamu. Kamishna Kakobe alimkamata kola yake ya shati na kuanza kuongea. Unajua unachokifanya ni cha kipuzi kabisa. Sasa ili tumpate Shamimu ni lazima tuseme kwamba tunamtafuta. Kwa mamlaka ya nani? Unajua kabisa kwamba umeniingiza kwenye matatizo kiasi gani wewe. Usijali, we pambana utoke kivyako na mimi natoka kivyangu. Josefu alinyosha mikono yake na Kamishna Kakobe alimtia pingo. Kwa kosa la kutoa taarifa za siri zinazotakiwa kutolewa na polisi uko chini ya ulinzi. Asante, Alisema Joseph na kumwambia, ila naweza kumpigia simu mtu mmoja hivi ambaye huenda ataniwekea dhamana. Unaruhusiwa. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, Shamimu alishapata sehemu sahihi kabisa ambayo alijidhibitishia kabisa ni salama kwa yeye kuwa pale ili aweze kumua kabisa Joseph. Simu yangu haina credit, naweza kutumia yako? Kamishna Kakobe alimpatia. Karen, umemsave nani? Kamishna alimtazama na kuchukua simu yake kisha akampigia simu Karen na kuweka loudspeaker. Hello. Ilikuwa ni sauti ya Karen ikionyesha kwamba haina utulivu. Karen, Joseph naongea hapa, samahani, unaweza ukawa mwanasheria wangu kwa siku ya leo? Nahitaji msaada wako. Niko njiani Joseph, usijali, niko njiani eh. Haya. Kamishna Kakobe alikata simu na kumtaka Joseph aongoze njia mwenyewe. Walizama ndani ya gari la polisi ambalo lilikuwa liko wazi. Mwasiti alitoka nje ya geti la kampuni yao ya habari ya TVZ na akaliona gari la Shamimu. No, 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 no. Alianza kuangaza macho yake na aliona jengo ambalo lilikuwa ni la ghorofa tatu tu. Ghafla mlio wa risasi ulisikika katika gari ambalo alikuwa amepandishwa Joseph, na maaskari walimzingira Joseph kwani gari lilikuwa limepanda bamsi na kufanya Shamimu amisi target yake. Shamimu alipiga risasi upande wa dereva na kumuua, hivyo kufanya Kamishna Kakobe alikontrol gari na kusimamisha, huku nako upande wa nyuma Shamimu alisha waua askari wawili waliokuwa wamesimama mbele ya Joseph kumlinda. Joseph aliluka upande mwingine na kutabasamu. Kumbe uko hai ana umeamua kuja mwenyewe. Mwasiti alimkimbilia na kumfuata Joseph. Wewe umefuata nini hapa? Huoni kwamba upo kwenye hatari kiasi gani? Kamishna Kakobe alishuka na kwenda kujiunga nao. Nadhani sasa umefurahia uwepo wa Shamimu eh? Hebu tizameni majengo makubwa makubwa hapa. Aliongea kwa sauti kubwa Kamishna Kakobe na kufanya askari waliokuwa wamekuja na gari jingine la pili kuanza kuchungulia, na hapo waliona jengo moja tu. Kamishna Kakobe alitoa ishara ambazo waliweza kuzielewa yeye na wale vijana wake tu, na hapo walianza kutawanyika mmoja mmoja kwa kujibanza kwa ajili ya kuweza kuelekea kwenye jengo lile kubwa. Zube alifika pale alipo Joseph na Kamishna Kakobe alitoka, hivyo alibaki Joseph, Mwasiti pamoja na Zube. Hatumhitaji huyu mwanamke. Alimpiga kwenye mshipa wa shingo Mwasiti na kumzimisha kabisa. Nifuate. Alichomoka pale mbio mbio baada ya kuhesabu 1 mpaka 3 na kupiga risasi juu. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba anatoka pale alipo. Fire! Alizungumza Kamishna Kakobe kwa nguvu kweli kweli, maana maaskari walikuwa wameanza kupiga risasi juu mfululizo kwa ajili ya kuweza kumzubaisha Shamimu ambaye bado hawakumuona yupo wapi kwa wakati ule. Josefu alipita salama, na baada ya kupita tu maaskari wote walijibanza tena kwa kujificha. Joseph alitabasamu. Aisee, kumbe kufa ni rahisi namna hii. Kwa nini? Aliuliza Zube, na Joseph alicheka tu kwa akiwa anatizama upande wake wa kulia ambako tayari alishapatwa na risasi. Alidondoka chini na kujishika. Kufa sio rahisi namna hiyo, alijibu Zube na kukoki bastora yake. Alikoki kisha akatoa risasi na kuweka mkononi mwake. Alimuinua Joseph na kuanza kumburuza naye huku akiwa anapiga simu kwa ajili ya kuweza kuomba ambulance ili kumsaidia Joseph. Acheni kumfikiria vibaya Zube tafadhali jamani. Kamishna Kakobe alikuwa ni wa kwanza kuingia ndani ya lile jengo na kuanza kupanda ngazi kwa haraka sana kwa umakini, huku nyuma yake wakiwa wanafuata askari wawili na mmoja akibaki nje ya lango kubwa kabisa la jengo lile. Shamimu alimalizia kufunga begi lake na kutoa silaha yake ndogo kisha akaishika mkononi mwake. Aliteremka juu ya jengo lile akiwa yuko makini sana na mwishowe alifanikiwa kufika mpaka nje kabisa ya jengo lile, huku Kakobe na askari wenzake wakiwa wako ndani na kukagua baadhi ya vyumba vilivyokuwepo ndani ya ghorofa lile. Askari wa nje aligundua kwamba Shamimu ndiye muuaji baada ya kuona begi lile. Simama na ujisalimishe. Nashukuru. Aligeuka Shamimu na kumpiga risasi ya mkononi kisha akamsogelea. Sitakuwa wewe kwa sababu nataka uwape ujumbe. Nitamrudia Joseph. Alimpiga risasi zaidi ya tatu mguu wa kulia na kutembea akiwa analifuata gari lake kisha kaondoka zake. Kakobe na mwenzake walitoka nje baada ya kusikia mlio wa risasi kutoka kwa nje upande wa nje. Ima, aliita Kakobe na kumsogelea. Amesema kwamba atarudi kwa ajili ya Joseph, hivyo mumwekee umakini sana Joseph. Ima alikata roho kwani risasi alizokuwa amepigwa zilimwezesha kuwa hai kwa dakika kadhaa tu kwa ajili ya kufikisha ujumbe huo. Kakobe alitazama mbele na nyuma yake na hakukuwa na dalili yoyote ile ya kuonesha mahali ambako zilikuwa zimetoka alikuwa amepitia Shamimu. Alipiga risasi juu kwa hasira kweli kweli kwa kilia. Wakati yoyote akiwa anaendelea, wananchi wa mtaa ule walijificha ndani ya majumba yao huku wengine wakiwa wamelala chini bila hata kutikisika kabisa.
Joseph alifikishwa ndani ya hospitali afanyiwe kazi kaka yake, na baada tu ya kufikishwa kaka yake alipigiwa simu. Nini? Aliuliza Dr. Edwin akiwa anakaribia kufika kituo cha polisi. Nakuja. Joseph aliingizwa ndani ya chumba cha operation huku akiwa anacheka tu. Uko salama? Aliuliza dokta mwingine akiwa anamtizama. Yep, nafikiri kwamba kufa sio kirahisi namna hii. Hebu toeni kitu ndani yangu, naona inaniuma kama kuzimu yani. Sawa, tunaanza operation hivyo tutakuchoma. Hapana. Toeni, sitaki kabisa kuchoma chochote kile. Nahitaji kuyasikia maumivu ili siku nikimpata huyo Shamimu niwe na hasira naye. Hata ganzi? Aliuliza daktari akiwa anashangaa sana. Yap. Sawa, washa taa. Taa ziliwashwa na daktari alisema, hebu tujiandae kwa ajili ya operation eh. Karen na Dr. Edwin walifika kwa pamoja na kukuta operation ikiendelea. Taarifa juu ya kuumia kwa Joseph ziliweza kurushwa na sasa taarifa hizo ziliweza kumfikia baba na mama yake waliokuwa kwa njiani wakielekea hospitali. Walifika kabla ya Joseph hajatolewa ndani ya chumba cha operation. Kimetokea nini? Aliuliza mama yake. Dr. Edwin alishindwa kujieleza na lango la chumba cha operation lilifunguliwa huku Joseph akitolewa akiwa hana fahamu. Imekuwaje? Aliuliza Dr. Edwin. Yuko salama Dr. Edwin, ila ni kwamba amezimia tu, ila pia risasi haijapiga sehemu mbaya, hivyo hana affection kubwa sana. Sefu, aliita Karen kwa sauti ndogo kabisa na utulivu, huku akiwa anampapasa Joseph usoni. Babake na Joseph alimtizama kwa kumshangaa na hapo alimgundua Karen, kwani alishapata umaarufu juu ya kesi zake alizokuwa akizisimamia. Samani, huyu ndo huyo mwanasheria Karen ambaye mara zote kesi zake zinakuwaga tu za ajabu ajabu? Aliuliza na kumtizama mumewe. Mumewe alimtizama na alishtuka sana. Ana mahusiano gani na Joseph? Mamake na Joseph alimfuata na kumtoa mbali kabisa na mtoto wake. Unataka nini hapa? Karen alimtizama mamake na Joseph. Mama, toa hii takataka mbele ya mwanangu, mtoe hapa. Mama. Dr. Edwin alijaribu kumuita kwa mara nyingine tena na mama yake na Joseph aliona ni kama mwanae Edwin anamchelewesha tu Karen. Alimkamata mkono na kuanza kumkokota Karen kabisa kumtolea nje huko. Karen aligeuka nyuma na kumtazama Joseph ambaye bado alikuwa katika usingizi mzito baada ya kupata maumivu makali kweli kweli. Mama Joseph alimsukuma Karen nje ya mlango na akadondokea kifuani mwa kaka yake Kamishna Kakobe. Kuna shida gani? Aliuliza Kamishna Kakobe. Hamna kitu, ni mimi natangulia tu kituoni eh. Alijibu Karen na mamake na Joseph walisimama pale pale mlangoni. Namaanisha kwani kwa nini huyu mama anakusukuma? Mamake na Joseph, alijibu Karen kwa sauti ndogo. Sawa, sasa anakusukumia nini? Kwani wewe umemfanyia nini mwanae? Kaka, inatosha. Alimtizama kaka yake akihitaji asiongee chochote. Mimi naondoka, Joseph akipata nafuu mwambie kwamba nipigie. Sawa. Karen aliondoka zake na mama Joseph alimtabasamia Kakobe. Kamishna Kakobe, karibu ndani. Asante. Kamishna Kakobe alitabasamu na kumtizama mama yake na Joseph kwani hakufurahishwa kabisa na kitendo chake cha kumsukuma Karen. Karen aliondoka na saa hiyo hiyo Mwasiti naye alikuja mbio mbio kuja kutizama kama Joseph bado anahema. Joseph aliingizwa ndani ya chumba chake cha kupumzika na askari wawili walisimama nje huku mlango wa chumba chake ukiwa uko wazi na kitanda kikiwa katikati ya mlango wa kuingilia. Ilikuwa ni rahisi sana kwa wao askari kuweza kumwona Joseph. Mama yake aliingia ndani akiwa na babake Dr. Edwin, naye Kamishna Kakobe naye Mwasiti naye aliingia ndani. Walibaki kwa dakika 10 na Joseph bado hakurejea na fahamu zake. Nadhani kwamba tutoke ili tumwache avute zaidi hewa ya oksijeni eh? Alishauri Dr. Edwin na kumshika mama yake akimtoa katika chumba kile. Kamishna Kakobe alibaki wa mwisho kabisa na kwenda kutizama nje ya dirisha kama kuna usalama. Nimechoka sana kuigiza. Ilisikika sauti ikiwa inatamka hivyo na alipogeuka alikutana na Joseph aliyekuwa akihitaji kuamka. Uko salama? Mpigie Karen embu. Kamishna Kakobe alitoa simu yake na kumuuliza kwa nini umefanya hivyo? Wewe humjui mamangu. Yaani ananipigaga mpaka na umri sasa ni aibu kabisa kupigwa mbele zenu maana kunipiga ni lazima tu anipige tu. Hello, Kamishna Kakobe alimpatia simu yake Joseph. Mambo, Sefu aliita Karen kwa furaha sana. Ndio, mambo. Vipi hali yako? Nimekuuliza mambo. Poa, vipi hali yako? Okay, Kamishna, hebu nipishe kidogo. Kamishna Kakobe alitoka na kwenda kusimama mbali kidogo na mlangoni. Sikia, Shamimu yupo hai hivyo nahitaji kabisa ufanye kitu kimoja. Kitu gani? Mimi naogopa eti. Anaweza kabisa akaja kwangu usiku alafu akaniua. Mimi bado naumwa eti. Siwezi kabisa kujitetea.
Na sinaweza kulala na wewe mpaka nitakapokuwa nimepona. Ulale na mimi? Ndio, mimi naumwa, siwezi kabisa kufanya chochote kile. Yaani nakuwa nalala na wewe usiku maana mchana siwezi kabisa kuwa mwenyewe. Kuna watu watakao kuwa wanakuja kuniona. Kwa hiyo usiku ndo ulale chumbani kwangu? Ndio, alijibu Joseph. Sawa, basi haina shida, lakini kwani unaachiwa leo? Si bado hali yako sio nzuri? Hapana, mbona nimesharuhusiwa? Umeruhusiwa? Mbona mapema hivyo? Sio mapema bana. Nimeambiwa kwamba hadi usiku ndo nitakaporuhusiwa kwenda nyumbani. Hata kama mbona usiku bado ni mapema tu. Kareni, aliita Joseph kwa kuvuta jina hilo. Abe, jiandae kwa ajili ya ugeni wa usiku eh. Wakati Joseph akiwa anazidi kuzungumza na Karen, Zube alikuwa amezama ndani ya chumba cha hospitali, kwani kamishna Kakobe aliondoka na kwenda kwingine baada ya kuona maongezi yao yanachukua muda mrefu. Zube aliingia na kufunga mlango kisha akaenda kuchungulia dirishani, na hapo aliona mtu mmoja aliyekuwa amevalia koti jeusi na kofia akiwa anapanda kupitia pambo. Kata simu. Joseph alimwaga Karen na kukata simu. Zube alimuinua kutoka kitandani na kusogea kitanda cha mwisho kabisa ukutani, kisha yeye akamlaza Joseph chini ya kitanda na kuweka mito vyema kabisa, akafunika na yeye kwenda kulala pale pale alipo Joseph na kuacha mwanya mkubwa tu ili risasi itakapokuwa imepigwa isiweze kumpata. Shamimu aliingia ndani, alipofika alianza kupiga risasi pasina kuuliza chochote. Baada ya kumaliza alifunua lile shuka na kutizama matokeo alichokuwa amekifanya. Ghafla alisikia mlio wa risasi na huo ulimpata katikati ya mfupa wake wa mguu. Kwa kuwa hakuhitaji kuumia zaidi, alikimbilia dirishani na kujirusha huku akimwacha Zube aliyekuwa ametoka chini ya kitanda na maaskari wengine ambao walikuwa wamesikia mlio wa risasi kuingia ndani ya chumba cha Joseph. Mfuateni. Zuberi alizidi kupiga risasi na nyingi zikawa zinamkosa Shamimu. Muda huo huo gari iliingia na Shamimu alizama ndani ya gari lile huku akiwa anaugulia maumivu ya risasi ambayo alikuwa amepigwa. Kuna nini? Aliuliza Kamishna Kakobe ambaye alikuja akiwa na kahawa mbili. Shamimu alikuwa hapa, Zube alijibu na kutoka mbio mbio akienda chini ya jengo lile. Kamishna Kakobe alitabasamu na kutizama mlango ambao alikuwa ametokea Zuberi, kama vile alifurahishwa na habari za kuwepo Shamimu pale. Hebu toka huko chini ya kitanda wewe, maana leo unakosokoso kweli yani. Ha! Se, yani mpaka nguvu zimenikata kabisa hapa, siwezi hata kujichomoa, yani mwili wote hapo unatetemeka, alijibu Joseph. Na muda huo huo kakake aliingia ndani akiwa yupo kwenye wasiwasi sana. Mdogo wangu yuko wapi? Naona Shamimu kaamua kumtupia dirishani kabisa huko. Nini? Aliuliza Dr. Edwin na kuelekea dirishani akijaribu kutizama kwa chini kama atamuona Joseph. Alipanda dirishani akihitaji kujirusha chini na kamishna Kakobe kamzuia. Yaani ingelikuwa ni kweli unanipenda kiasi hicho, Ungeacheka kunipiga wewe. Hebu njoo mnitoe huku chini mimi. Mwasiti alipeleka gari hadi pembezoni mwa bahari na Shamimu alizidi kugulia mguu wake ambao ulikuwa ukizidi kuvuja damu. Uko salama? Nawezaje kuwa salama? Nadhani kwamba nimepoteza damu nyingi sana na naweza kabisa kupoteza maisha. Kaniletee dokta, hebu fanya haraka sana. Shamimu alivua koti lake na kujifunga kwenye mguu wake. Mwasiti alishuka na kutoka mbio mbio upande ule wa ufukweni. Alisimama baada ya kukimbia hatua kama 20 hivi. Kama nitamsaidia huyu, hata muacha hai Joseph. Aligeuka na kutizama gari. Shamimu aliona Mwasiti akiwa anamtizama kupitia kioo cha kwenye gari. Huyu mpuzi anafikiria nini? Shamimu alijiuliza na kubaki akiupiga-piga tu mguu wake. Alitoa simu yake na kumpigia Akram. Akram, aliita baada tu ya simu kupokelewa. Hebu njoo unisaidie mimi, huyu kahaba huyu anataka kabisa kuniacha nife hapa kwa ajili tu ya huyo bwana wake. Ni sawa pia ukifariki kwa sababu unajulikana kwamba upo hai, sasa una faida gani tena kwa bosi? Bosi gani? Aliuliza Shamimu. Najua kwamba wewe sio bosi wa hili. Bado kuna mtu yupo juu yako ambaye nilikusikia siku moja ukiwa unaongea naye, halafu mimi sipendi kabisa kuwa chini ya mwanamke. Kwa hiyo kama wewe binti mdogo utakufa, nadhani bosi sasa hivi ataanza kufanya kazi na mimi na hata gawio langu litakuwa ni kubwa kiasi. Akram, siku zote ukijishughulisha na wachinja mbwa lazima wakurudie tu. Uwe na maisha mema huko kuzimu, kwa sababu una uhakika kabisa kwamba hutainusa harufu ya pepo wewe. Akramu! Aliita kwa hasira kweli kweli, na ghafla alifumuliwa risasi ya kichwa na Mwasiti. Kwa ajili yako Joseph, nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Mwasiti alichukua mkono wa kulia wa Shamimu na kuushikisha ile bastola kisha akaondoka zake. Interesting, alisema hilo Akram na kuzidi kujichukulia tu video yake fupi juu ya tukio lile. Aliita taksi akazama ndani yake na kuvua gloves ambazo alikuwa amevaa muda wote ule.
Alihema kwa nguvu kwelikweli na kuhitaji arudishwe hospitali. Akram naye alipomaliza kujichukulia video alizima simu yake na akatembea kwa miguu kutoka alipokuwa amejificha na kuelekea barabara kuu ili kufuata gari lake. Bwana, mimi nipelekeni kwangu, sitaki tena eh. Uende kwako? Aliuliza Dr. Edwin. Ndio. Hapa ni chini ya uangalizi wa polisi, nusura tu uwawe, alafu eti unasema kwamba uende kwako. Ukafanyaje huko kwako? Aliuliza Dr. Edwin. Joseph alimtazama kaka yake na kugeuka upande mwingine kabisa. Huna tunachokielewa wewe. Ukajifanya kwamba unataka kujirusha dirishani, kumbe ule wote ulikuwa ni uoga tu. Wewe huko kwako unang'ang'ania nini labda? Aliuliza Dr. Edwin na kumsogelea mdogo wake. Joseph alimgeukia kaka yake. Sikia, nimeshamuomba Karen nikalale kwake leo, alafu wewe unanikataza hapa. Yaani ukalale naye na unaumwa. Unataka kufa eh? Aliuliza Dr. Edwin. Kwani kulala ni kufanya mapenzi? Labda mimi nisiwe na kujua wewe. Yaani najua mademu zaidi ya watano rudi na wewe. Sasa bro, hizo si ni zamani bwana. Yaani kuanzia mwaka uanze sijagusa kabisa mahali yani. Kwa hiyo ndo unataka ukaguse sasa na hichi kidonda chako hiki ili ukafie kwenye chumba cha mtoto wa watu eh? Ah, kwani nimesema naenda kufanya naye mapenzi bwana? Mbona na wewe ni daktari lakini uelewi kabisa ninachokiongea hapa? Sasa huo daktari umesomea nini sasa? Hebu toka kwanza hapa. Toka kitandani kwangu hapa. Toka bwana, unakaa nini hapa? Joseph alimsukuma Dr. Edwin na Edwin alimshangaa. Karen alirudi kwake baada ya kumalizana na kesi ambayo ilikuwa inamkabili Joseph. Alivua viatu vyake na kutizama saa yake. Saa 10. Nimechukua zaidi ya masaa 3. Nimechoka kweli yani. Ngoja nikaoge, nije nimpikie Sef. Alichukua simu yake na kutaka kumpigia. Mbona sina sana namba zake? Mungu wangu. Alafu nilimpa namba za mama yangu, itakuwaje sasa kama atapiga zile namba? Hello. Karen, nadhani kwamba sitaweza kuja tena kulala na wewe. We nani? Mi Sef. Ngoja, we nani? Mimi mama huyo unayetaka kulala naye. Mungu wangu. Joseph alishtuka na kukata simu. Huyu mwanamke mbona kichaa, kwa nini ananipa namba za mamake? Simu ya Joseph iliita na namba ilikuwa ni ngeni. Ehe, Mungu wangu. Alihema na kupokea. Halo mama, samani, sikuwa nasema kwamba kulala kama unavyodhania. Labda kwamba eti ni kufanya mapenzi hatari yani. Ni hivi, mimi hapa naumwa, sasa lazima tu ningehitaji msaada wa mtu pembeni yangu, alafu mimi sina ndugu, kwa hiyo nikamuomba tu mwanao nilale naye, lakini sio kulala naye kimapenzi. Karen aliangua kicheko na Joseph alitazama ile namba. Karen, mbona umejieleza muda mrefu hivyo, unamwogopa mamangu eh? Alafu I say, ukanipaje namba za mamako wewe? Si bado nilikuwa na hasira na wewe? Ndio unipe namba za mamako? Sasa babangu si ni marehemu? Umezingua wewe. Ehe, niambie. Unatoka saa ngapi nije nikuchukue na gari? Kabla Joseph hajajibu, Karen alizungumza tena. Hebu subiri kidogo, usikate simu, mamangu anapiga hapa eh. Hello Mrs. Stefano. Haya, mwanaume gani anakuja kulala kwako leo? Mwanaume. Mwanaume unaniuliza au unanijibu? Yaani mwenzio anaumwa yuko hospitali, wewe ndo unaingiza wanaume eh? Aliuliza Mrs. Stefano. Mwanaume gani lakini mama? Ukifanya kosa ndo unaniita mama eh? Huyo Joseph ni nani? Si Joseph huyo, alijibu Karen. Joseph? Ndio, Joseph ndo namuita Sefu. Ah, alijibu mamake na kumsisitizia. Naomba sitaki uwe na mazoea na wanaume, wanaume, unanielewa? Sawa. Haya, vipi hali yake lakini? Aliniambia kwamba anaweza kuruhusiwa kurudi nyumbani jioni, hivyo hana mtu wa kuweza kuwa karibu naye kwa usiku. Kwa wewe ushakuwa bana, fanya vyote vile utakavyo, na kama anaendelea vizuri basi sawa eh. Haya mama. Mrs. Stefano alikata simu yake na Karen aliita. Sefu. Niambie. Nije nikuchukue saa ngapi? Kama saa 4 hivi nadhani. Saa 4 nani anaruhusiwaga usiku hivyo? Basi usije, nitakuja mwenyewe. Haya, nitakuja, alijibu Karen. Basi baadaye, ngoja nipike hapa eh. Sawa. Joseph alikata simu yake. Hapana, lazima nitoroke, mimi siwezi kulala kabisa hospitali. Na shida gani kwani? Wakati akijiuliza swali hilo, ndani ya chumba chake ilionekana mikono ya mtu ikifunga chumba chake na mikono ilikuwa na gloves nyeusi. Ndani ulionekana uzi mwembamba ambao ulikuwa umeshikilia bomu lililokuwa limebakiza sekunde 3 tu kabla ya kulipuka kwake. Ni kama uzi ule ndo ulikuwa unazuia sekunde hizo 3.
Yalitimia majira ya saa 3 usiku na Joseph alionekanika kutembea taratibu sana huku akiwa amevalia koti la kidaktari. Alipamiana na mtu na kutaka kuendelea kutembea. Alishikwa mkono na kamishna Kakobe akamuuliza, "Unaenda wapi?" "Tulia basi aise, naenda kwangu." Joseph alimtoa mkono na kuondoka zake. Kamishna Kakobe alisikitika na kutizama maskari wenzake ambao walikuwa wako mlangoni wakilinda. Hawa ni janga kweli kweli yani. Wacha walinde hicho chumba mpaka kesho ndo adhabu yao hiyo. Josefu alifika chumbani kwa Karen na wala hata kutaka kuingia katika chumba chake, na Karen alimtazama na kumshangaa. "Mbona saa bado?" "Nimetoroka," alijibu Joseph, na Karen alimfuata kisha akamtembeza taratibu kabisa hadi kwenye sofa. "Na hizi nguo?" "Si nimekwambia nimetoroka, unadhani kwamba ningetorokaje pale sasa? Vipi lakini maendeleo?" Kama mnavyoniona niko poa tu kabisa. Chakula sasa tayari. Karen alimuinua na kumpeleka mahali ambako chakula kilipo. Ndani ya ofisi za polisi, Kamishna Kakobe alikuwa bize akiwa na waza huku akiwa anachezea chezea kalamu yake kwa kugonga gonga juu ya meza taratibu kabisa. Kisha akaanza kugonga kwa nguvu na ncha ya kalamu ile ilitoka, aliitupa mbali kabisa na kuitazama. "Hivi kwani Neema unanitaka nini mimi? Nimeshakwambia usiwe unanipigia simu hadi mimi niwe nakupigia, eh? Si unanielewa lakini?" Hiyo ilikuwa ni sauti ya CP Zube akizungumza na mchepuko wake kwa siri sana. Mbona mpaka sasa hivi hakuna habari zote juu ya mwili wa Shamimu? Alijiuliza Mwasiti aliyetoka bafuni, na swali hilo nalo Akram alikuwa akijiuliza, kwani TV yake ilikuwa iko on akisubiria habari hizo. Eh bana, nini kimetokea kwa Shamimu mpaka usionekane mwili wake? Lakini huyo mkubwa ambaye alikuwa ni mkubwa wa Shamimu pia ni nani? Hilo nalo ni swali jingine hilo. Maana tulikuwa tunajua Shamimu ndo jambazi wetu bwana, alafu kumbe tayari kashakufa sasa. Au hakufa? Maana yule naye mwanamke yule ajielewagi yule. Tuliambia amenyonga afu tukamkuta kumbe huku mzima. Au kute mzima tena. Sasa kama ni mzima si ni balaa kwa hizi raia hapa ambazo najaribu kumuua. Basi tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi Moyo wa Mtu Kichaa. Kichaka sio kichaa. Tutajua tu kama ni kichaa au kichaka. Tukutane katika sehemu ijayo ndani ya S Mix Up, naipata mpaka mwisho kabisa. Sijui ni sehemu ya ngapi. Inaweza kuwa sehemu ya 12 au 13 au 14 huko. Ila inapatikana ndani ya S Mix hapo, ukiingia hapo utajua mpaka mwisho ni sehemu ya ngapi.